Uliza swali ningekuuliza umeolewa?
Umeanza MC. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Masanja TV? Leo mbele yako tuko na mgeni ambaye pengine ushawahi kumuona au ndo mara ya kwanza unamuona, lakini ni MC ambaye anafanya kazi hapa Tanzania. So tutapiga story mbili tatu na utajifunza vingi kutoka kwake. Habari
Salama tu za kwako.
nzuri, unaitwa nani?
Kwanza shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Joshua Mukabela, alimaarufu MC Joshua.
MC Joshua. Kazi ya MC ulianza lini?
Kazi ya MC nilianza tangu mwaka kwanza anza kujaribisha, nilianza mwaka 2014 nafikiri, kipindi hicho niko shuleni, lakini 2015 nikawa najitahidi, wananitaita kwenye vipaimara, ila rasmi sasa kuanza kualikwa mpaka kuingia kwenye masherehe nilianza kuaminiwa 2016.
Oh, 2016.
2016 ndo nilianza kuaminiwa sana.
Na ni MC gani ambaye anakuinspire hapa Tanzania ambao ukasema ukatamani labda ufanye naye kazi hapa Bongo?
MC naye ni inspire, niseme MC wote wanani inspire kwa sababu kila MC ana kionjo chake, ana style yake ya uendeshaji sherehe. Kwa hiyo hata background kama anafanya kazi vizuri basi anani inspire pia.
Kwa ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani muda mrefu.
Yeah, na UMC sana nilikuwa unajua UMC mimi sikuwahi kuutamani kwenye maisha yangu. Na mpaka saizi niko ni MC, lakini najishangaa kwamba nimekuwaje kuwaje MC, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitamani na nilikuwa sikipendi. Na ma MC hakuna watu ambao nilikuwa nachukia kwenye masherehe kama ma MC. Sasa najishangaa eti mimi leo ni MC, basi nabaki namshangaa Mungu. Ya hicho yani.
Kwa different na MC unafanya issue gani nyingine?
Kazi yangu, ofisi yangu mimi ni UMC, ila huduma yangu mimi ni uimbaji. Kwa hiyo hata UMC umekuja ndani ya uimbaji, kwa sababu mimi ni mtoto wa pasta pia, nimekuwa nikiimba nikiimbisha kanisani, lakini pia kupitia nyimbo zangu nimekuta nikialikwa hapa na pale. Sasa ile nikialikwa kwenda kuimba, nikishika mic kwanza kuongea, nakuta mbona watu wanacheka, mbona watu wanafurahi, kumbe inawezekana kusimama mbele. Kwa hiyo hata UMC pia umeanzia ndani ya uimbaji.
Changamoto gani unayokutana nayo kubwa kama MC?
Changamoto kubwa ni nyingi sana, lakini kila sherehe bwana ina changamoto yake, kwa sababu unaweza ukawa umejiandaa na ratiba yako kwamba hii sherehe bwana nitaenda na vibe ya kutosha, alafu kumbe sherehe ambayo unaenda haihitaji vibe, inabidi ubadilike. Sasa ukienda na ile vibe yako unakuta bwana, unakuta watu wanabaki wanakushangaa. Lakini kuna sherehe zingine unasema leo nitapoa, lakini kumbe zile sherehe kama za Wanyakyusa, Wasafu, sijui Wahaya, zinataka uamshe kweli kweli. Kwa hiyo ni changamoto nyingi, lakini tunabadilika kwa haraka haraka kwamba hii sherehe inahitaji kuchangamka, kwa hiyo hapa inabidi nibadilike, nichangamke. Naambia DJ, bana tukiwasha hapa hakuna namna.
Umesema kuna changamoto kama hivyo, unaweza kuwa na vibe na usipokuwa na vibe. Kuna faida pengine labda umewahi kuipata ukiwa kama MC? Umeenda kwenye sherehe labda ukalipwa hela nyingi hukutegemea, umetunzwa sana. Yaani faida gani ambayo umeipata kama MC?
Kiukweli kwenye upande wa UMC, mpaka kuishi kwangu mpaka saizi hivi kuvimba mjini, niseme kinachonipa nguvu sana mimi ni kazi ya UMC. Kwa sababu kazi ya UMC nimekuwa sherehe zingine, sio kwamba sherehe zote zinalipa, ila kuna sherehe zingine unasema da, huu mpunga mbona sikutarajia kuweza kupata. Lakini kuna sherehe zingine unafanya for free, lakini kuna watu wengine wanashangaa amekupenda mule, anakupa sherehe kubwa. Kwa hiyo faida ni nyingi, na hata kwenye kupushi pia masuala yangu mengine ni kazi ya UMC ambayo imenifanya nimefikia hapa.
Kwa hiyo kwa mwezi unaweza ukafanya kazi ya MC mara ngapi?
Inategemeana. Siwezi kusema ni mara ngapi. Unajua hii pia ni neema hii. Kuna watu wengine wanaunganisha matukio, lakini mimi sio kwamba naunganisha, lakini matukio nikiyapata, anayapata matukio kweli ambayo yanaeleweka. Kwa hiyo siwezi kuhesabu. Kwa mwezi unaweza kushangaa labda kazi 5 au 4 au 2. Muda mwingine inaweza kawa moja kabisa. Muda mwingine mwezi mwingine unaweza upite hujapata kazi, kwa sababu pia najua kwamba hii ni riziki ambayo Mungu anagawa kwa kila mtu.
Different na UMC, wewe umesema ni mwimbaji wa gospel. Ni kwa nini umechagua gospel, au kwa sababu umezaliwa kwenye dini ya Kikristo na baba ni mchungaji, au kwa nini gospel?
Kiukweli mimi napenda sana mziki. Mziki mimi napenda sana, hata kipindi ambacho cha nyuma kabisa wakina Boni Mwaitege wanatoka akina nani. Kiukweli nimekuwa nikipenda sana mziki. Kwa hiyo kupenda kwangu mziki ikaniinspire mimi kuingia kwenye mziki.
Japo mimi nimekulia katika mazingira ya kichungaji. Kwa mama yetu pia amekuwa akitufundisha sana mziki, kwamba anaweza katunga nyimbo mama afu akasema huu wimbo ukumbuke, wadogo wadogo sasa. Ukiukumbuka kesho au baadaye mimi nitakupa 50, nitakupa shilingi 10, nitakupa shilingi dala, ili utaenda nayo shuleni. Kwa hiyo unakuta inakufanya kwamba ule wimbo usifanye usitoe kichwani. Hii pale nikaanza kupenda mziki, nikaanza kupenda mziki mpaka saizi nafanya mziki wa gospel.
Na una EP, ushaachia EP au ndo bado bado?
Aha, okay, nishaachia niseme album ndo nilishaachia, niachia 2021 nafikiri, albamu ya wimbo unaitwa Sitoki Bure kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nikaachia ikapokelewa kwa ukubwa, ninamshukuru Mungu. Yes, ni albamu ambayo nimeachia, ila saizi najipanga vizuri kabisa kwamba niweze kuachia EP.
EP nyingine. Na msanii gani wa gospel ushafanya naye kazi, yani unatamani pia labda aingie kwenye upite naye ni katika muziki wako?
Watu wengi wamekuwa wakiniomba sana, bwana fanya na watu tofauti tofauti mziki wako, ya fanya na watu tofauti kwa sababu tayari umeshakuwa na watu wengi. Mimi bwana bado sijapata neema ya kufanya na mwimbaji yoyote. Mimi ni mtu ambaye nikikuface kwamba tufanye collab, alafu ukaniletea yani ukanijilia ki black black, yani kana kwamba wewe ni star, yani ukiniletea tu star, mimi nakwambia nitapambana mwenyewe mpaka nitafikia sehemu. Kuna waimbaji baadhi nishaifuata, bwana tufanye collaboration, akaniletea ublack black wake, we nikasema okay, mimi nimekujia white afu unaletea ublack, yani ananipangia
Anavimba.
bei kubwa afu kuvimba. Sasa mimi mwenyewe Mnyakyusa na kauvimbe kidogo ambacho kananisumbua. Mwaisa mtu mbadi, we unyama ni mwingi. Nikasema aisee. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu hivi hivi ambapo nimeanza, kama mimi nimeanza 1, nilikuwa nakataliwa kwenye majukwaa kuweza kupanda, mpaka baadaye nimefanya mziki, Mungu kaniinua na kukubalika mpaka kwenye majukwaa makubwa. Kumbe nina uwezo wa kufanya kitu changu na watu wengine wakatamani. Kwa sijabarikiwa, lakini pia nikihitaji kuweza kufanya collab na msanii yoyote, basi tajiandaa, tutafanya vitu kama hivyo, kwa sababu hii pia ni huduma. Kwa hiyo ukiniletea sana masuala ya hela sana, naona mbona kama tunaelekea kwenye biashara, sio nanilia, sio kazi ya Mungu.
Lakini muziki wanasema ni biashara, muziki wa gospel unalipa.
Ya mziki wa gospel unalipa, lakini ukitaka mziki wa gospel ukulipe, fanya yani, jibidishe kwanza, jibidishe, jitume, alafu ukijituma baadaye umeshatoka, kiukweli unaanza kulipa. Kwa sasa mtu wewe unaanza leo kuimba, wewe unaanza leo kuimba afu unataka mziki ukulipe, ukulipe wapi? Wewe umehangaikia wapi? So uhangaikie mziki na wewe mwenyewe baadaye ukuje kukuhangaikia.
Msanii gani wa gospel hujanitajia ambao unamkubali hapa Bongo yani?
Mimi kiukweli msanii wa gospel naye mkubali na wakubali wote, rafiki yangu, na wakubali wote, lakini kwa sababu mziki bwana unabadilika badilika. Leo unaweza ukasema namkubali labda Goodluck Gozbert. Haya, asipokuwepo utamkubali nani? Kwa hiyo lazima ukubali watu wote, kwa sababu kila mmoja pia ana ladha yake, unajua.
Unaweza kufanya na mtu yoyote tu collab.
Mtu yoyote cha msingi awe hajapeleka pesa mbele sana. Pesa tunajua ipo. Mziki najua umeumiza akili ili uweze kufanya mziki. Sasa mimi siwezi eti nikakuacha nimekupigia simu njoo tufanye mziki, alafu eti ya kuacha uende hivi hivi. Hapana, inakuwa hata kiroho kinakuwa kimezidi sana. Kwa hiyo lazima uende kiroho alafu uende kimwili pia ujue thamani ya mtu.
Kuna watu wanasema Asagwile anaringa sana, ni mvimbaji. Wewe unaongeleaje?
Asagwile yule aliyeimba wimbo wa ndoa. Anasema analinga. Kiukweli sijamjaji, sijawahi kumnanilia, sijawahi kumuibukia, sijajua kama analinga au alingi, siwezi nikalijibia hilo, ila mimi naona kitu kimoja, mtu usimjaji kwa kumwangalia. Unajua kuna watu wengine ukituangalia kwa haraka haraka unaweza ukahisi huyu msela anavimba, lakini just mfuate mtu, mfesi mtu, afu ndio ujue kwamba amenivimbia au vipi. Yaani tusiunge ile eti mmeona tu mtu kwa mbali afu unasema bwana anavimba yule. No, hamna mtu ambaye anavimba. So umenijia kama hivi, tumepiga story, tumeongea, hapo ndo unajua kama anavimba au sifanyi nini, sivimbi. Kwa hilo sijajua, ila kama kuna watu waliwavimbia basi ni wao, ila I believe kwamba sijajua, sina uhakika sana.
Different na UMC, different na uimbaji unaofanya. Tunatamani kujua wewe umeoa au upo na mahusiano?
Yani kuoa, yani kuoa kabisa, yani ile.
Kuoa.
Yani kabisa unaishi na mtu kabisa, yani umeoa. Mimi sina pete. Sina pete.
Wameoa lakini hawavai. Pete is not issue.
Mimi nikajua ukiwa una pete ndio unajua. Bwana mimi niseme tu kweli, mimi bado sijaoa. Sijaoa. Na swala la mahusiano sitaki kuliongelea sana. Ila sipo kwenye mahusiano, hebu sipo kwenye mahusiano na sijaoa.
Oh, upo single.
Yeah, nipo single ile 5 Pro Max sijui ile Pro Max kabisa ile.